Nyumba. Nĩndoka. Nĩndoka nyũmba.
Tucire nĩguo.
Nyinyi ndio mtaokoa Kenya. Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Harambee! Niko na Gitungati yetu.
One time, every leader must know.
MCA ako wapi? Haya, huyu kijana hapo. Kasongo aende asiende? Mary
Harambee! Harambee! Mimi.
One time, wewe Kasongo. One time, Kasongo one time.
Kidogo tusikizane. Ndĩrenda twaranĩrie maũndũ matatũ mana. Wewe, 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 wewe.
Ile kamera pale ndio William Ruto anaangalia, ndio kwa sababu mimi simu.
Wasaliti waende wasiende? Wangapi wanasema wasaliti waende, wasaliti? Na mimi Harambee! Niko na Gitungati yetu.
Kule wewe William Ruto, wewe William Ruto, Kasongo.
Harambee! Niko na Gitungati yetu. Kairetu gakwa getagwo Gacheri gaitu. Kairetu katoke. Kasongo amesema mchele ya Mwea haina maana katika Jamhuri ya Kenya. Na amesema mchele ya Mwea hawezi toshea kwa wheelbarrow. Amepanga kulete mchele kutoka Pakistan 500,000 tons. Saa ile mchele ya watu ya Mwea iko kwa store. Na hiyo mchele inaletwa duty free, ndio watu wa Mwea waumie. Sasa iko haja gani wewe Kasongo na vibaraka wako kutoka hapa Kirinyaga unaenda kuleta mchele kutoka Pakistan? Saa ile mchele ya watu ya Mwea iko kwa mastore. Umefanya hivyo kwa sababu unachukia watu ya Mlima Kenya. Wewe umekuwa kama Moi na umeamua ya kwamba uhangaishe sisi kiuchumi. Huyu Kasongo aliita viongozi wenu wa Kirinyaga, wakiweko gavana Mheshimiwa Mary Mainge, Mheshimiwa Wagichogo, Mheshimiwa Wadia, akawaketisha chini, akawaambia mimi nataka nilete mchele kutoka Pakistan tufanye biashara. Na ile mfanyibiashara ako Eastleigh ni business partner wa Kasongo. Kasongo akaambia gavana wenu na wajumbe wenu, nyinyi msijali hawa watu ya Mwea, muachana na hawa. Ile jama Kasongo amepangia watu ya Mwea wafilisike, wakuwe maskini, amepanga na gavana wenu na wajumbe wenu ya hapa Kirinyaga. Wale wajumbe wamekataa mambo ya Kasongo ni Gacheri pamoja na Seneta Murango, hao ndio wamekataa mambo ya Kasongo. Na mimi niseme, mimi naona unapiga kelele nikisema wewe ni msaliti ya jamii. Kama wewe wanashikana na Kasongo alete mchele kutoka Pakistan, watu wa Mwea waumie, wewe ni msaliti, si msaliti? Wewe ni msaliti, si msaliti? Na mimi nasema wewe ukuwe mwanaume, uwe mama, wewe kama ni msaliti, msaliti ni msaliti. Wewe governor and MPs ya Kirinyaga, nyinyi ndio adui kubwa ya watu ya Mwea na watu ya Kirinyaga. You are the enemies of the people of Kirinyaga and our people. Tumetoka hapo, mimi nashindwa. Naona gavana anapanga ati wamama 10 wapige kelele. Mimi nauliza wewe gavana, kama unapanga maandamano, siku Ruto aliua watoto ya Gen Z, mbona hukupanga maandamano?
Mimi nauliza, mimi nakuuliza wewe Mumbi, mimi nakuuliza wewe Mumbi, tangu Kasongo alete mchele kutoka Pakistan ndio watu wa Mwea waumie, ulikosa wakina mama hata 300 wakuje kwa barabara wapige kelele, Kasongo aone aibu. Mimi nakuuliza wewe Mumbi, tangu Kasongo akule pesa ya Kemri, mbona hujapanga akina mama wapige kelele? Lakini ukisemekana wewe ni msaliti, wewe ni mtu ya Kasongo, ati unataka kutuonesha kiburi. Mimi nakwambia mumekasirika kwa sababu nimeanika nyinyi. Wewe umepanga chama wheelbarrow hapa Kirinyaga ya kuja kuconfuse watu wetu. Nyinyi mnaweza kuwa confused. Chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP, hiyo chama ndio ngao ya Mlima Kenya, neo goito na mwegito witu. Na mimi mtu asinisukume ati niuze chama yako. Wewe kuja uza chama yako, si ndio? Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩ andũ aitũ, thĩna ũrĩa mũno tuonete mũnene nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ na kunda ngũtũme cia Ruto. Nimeona gavana wenu ameita wamama jana, anasema asisirigiji asikuja Kirinyaga. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni Kirinyaga. Sasa katika siasa ya Kenya, ngoja kidogo, katika siasa ya Kenya hapa Mwea na Kirinyaga kisiasa, hii ni bedroom ya nani? Hii ni bedroom ya nani? Si hii ni bedroom ya Riggy G? Hii ni bedroom ya nani? Hii ni bedroom ya nani? Mtu anaweza sema mtu asiende kwa bedroom yake. Sasa wale wanasema ati mimi sitafika Kirinyaga, hapa ni wapi? Mimi nauliza wewe, kama unataka kupimana nguvu na Riggy G, kuja kwa hii mkutano. Harambee! Harambee!
Na niseme ya kwamba ni aibu, hakuna mtu asiyofaa na asiyofaa kafaa. Na ile kudhalilishwa tulionyeshwa jana na gavana Waiguru alitufanya aibu kubwa sana. Na niseme ya kwamba maskini hashauriwi, na kuna siku itafika wanaoona kama ni maskini pia waweze kubarikiwa. Na majue ya kwamba Mungu ako na tabia ya kumbariki yeyote bila kuuliza yeyote mahali popote, kwa sababu ni wetu sisi sote. Na kwa hivyo nasema siku ya leo ile mambo ambayo ilifanyika jana ni mambo ya aibu sana, kwa sababu wanaonyimana mtaji gavana ili kuhakikisha wamama wetu wamefilisika ili wasipate nafasi ili waweze kutumika vibaya, siku zako zitaisha.
Huyu kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sasa mimi nataka nikuulize wewe William Ruto, unasema unajua hesabu. Juzi ulikuwa unatuita sisi ati hatujui hesabu. Wewe ukiwa rais wa Jamhuri ya Kenya ulipata kura milioni 7. Kura milioni 4 ulitoa Mount Kenya. Siku ile ulikuwa unazunguka hapa Mount Kenya ukilia, ukimwaga kamasi na machozi pamoja ya kukimbizwa na Uhuru Kenyatta. Mwanaume mmoja ndiye alisimama na wewe. Mwanaume mmoja anaitwa Rigathi Gachagua. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Sasa kama nyinyi mnaweza fanya mtu ya kutoka huko Rift Valley awe rais wa Jamhuri ya Kenya, huyu Rigathi mnampangiaje? Mnampangiaje? Rigathi mnampangiaje? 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 Akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya? Akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya? Wapi watu wanasema Rigathi? Wewe William Ruto, wewe kama tulikufanya rais wa Jamhuri ya Kenya, tutakufanya raia wa Jamhuri ya Kenya. Niguo kana tiguo? Aende asiende? Aende asiende? Jambo la pili, wewe William Ruto, wacha kushinda hapa ukijisumbua, ukilialia, ukizunguka.
Kwa sababu iko watu kidogo umepatia pesa hapa wakosee kina mama wetu heshima. Ati mimi jana niliona mtu anaitwa governor, governor mzima anaambia kina mama ndio niwapatie pesa shilingi 500, lazima mlale kwa barabara na mjigaragarie. Wewe, hata kama umetukosea heshima, hata kama umetukosea heshima, wewe lazima uheshimu kina mama. Niguo kana tiguo? Na mambo ya huyu ambaye anakosea kina mama heshima, kama ni mwanaume, kama ni mwanamke, kama ni kijana, mambo yake ni kufinish, mambo yake ni kufinish. Aende asiende?